Nawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Ni wakati mwingine mwema tutaweza kuingia katika lesoni ambayo ni ya wiki ambayo inaisha kesho, ambao ilikuwa inaitwa Yesu kama mwalimu wa walimu. Yesu kama mwalimu wa walimu. Kwa hivyo yeye ndiye mwalimu mkuu. Na kabla ya kuendelea, majina yangu ni Stanley Kamura, na ili tuingie katika ombi, ili tuweze kujua ni mambo gani tulikuwa tunajifunza na tuweze kuyaweka katika mukhtasari ili tuweze kuyaelewa zaidi. Tushukuru. Mungu wetu na Baba yetu uishiye juu mbinguni, sifa na shukrani zako. Twaja mbele zako tukiomba msamaha wa dhambi na makosa yetu, ili utuwezeshe unapoturejeshea Roho wako Mtakatifu, ili atufunze, atuwezeshe na zaidi ya yote atuelekeze kwako. Tuomba mapenzi yako yatimizwe, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Basi fungu letu la kukariri liliweza kutoka katika kitabu cha Wakolosai, Wakorintho wa pili, samahani, kilitoka katika waraka wa pili wa Wakorintho, sura yake ni ya 4 nayo aya ni ya 6, inasema hivi: kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Nitarudia. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Tukumbuke ya kwamba hii elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wake Yesu Kristo ndio ile elimu iliyo kuu zaidi katika ulimwengu huu, na ndio tunafaa kuielewa, tukikumbuka ya kwamba miezi hii mitatu tangu sasa, hii ni lesoni ya 5, lakini hizo zingine 4 zile zimepita 4 na zile ambazo zitakuja mpaka tufike 13, zote zinaongea juu ya elimu kulingana na Biblia. Siku ya leo tunafunzwa juu ya elimu kupitia kwake Yesu Kristo, ambaye ni nani? Tumeona elimu yake tunafunzwa na Mungu ili aweze kutupa nuru na utukufu wa Mungu katika uso wake yeye mwenyewe Yesu Kristo. Tunaona ya kwamba Yesu ni mwalimu aliye bora zaidi. Yesu tutasema ni nani? Yesu tunaona katika Biblia anatufundisha namna Mungu alivyo kama inavyoonyesha ama kama tunavyofaa kuelewa. Yesu Kristo atatufundisha ama anatufundisha vile Mungu alivyo. Kwa njia gani? Anasema hivi katika kitabu cha Yohana Injili sura yake ya 14 aya yake ya 9, anasema aliyeniona mimi amemuona Baba. Kwa hivyo aliyemuona Yesu Kristo alimuona Baba, na kwa imani tunamuona, na kwa kweli hata tukimuitisha chochote anatupatia kupitia kwa imani, nasi tunajua ya kwamba tumeshiriki kuwa naye Mungu. Alitupatia kielezo cha namna tunavyopaswa kuishi. Anasema hivi katika kitabu hicho hicho tu cha Yohana, sura yake ni ya 13, aya yake ya 15, anasema hivi: kwa kuwa nimewapa kielelezo. Kielelezo gani? Ili kama mimi nilivyowatendea, nanyi mtende vivyo hivyo, ama mtende vivyo kama vile nilivyowatendea. Anawaambia wanafunzi wake kama vile alivyokuwa anawatendea matendo mema, na wao pia waweze kutenda vivyo hivyo. Na tunaona ya kwamba kitabu cha waraka wa pili wa Wakorintho sura ya 5 aya ya 14 inaweza kutufafanulia zaidi hili jambo, kwa sababu inasema hivi, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Hili linaonesha nini? Kwamba yale matendo ambayo tutafanya tuliyotendewa hayatokana na sisi wenyewe, bali tunaona ya kwamba ni kwamba kama tunamfuata Yesu Kristo ambaye tunaelezewa, yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Mungu alipokuwa ndani ya Kristo Yesu aliupatanisha ulimwengu na nafsi yake ili asihesabie ulimwengu makosa yao. Lakini zaidi ya hayo ni kwamba sisi kama wanadamu, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Nani alikuwa mpatanishi? Mungu akiwa ndani yake Yesu Kristo. Mpatanishi ni nani? Yesu Kristo. Nalo neno ambalo tumepatiwa la upatanisho ni neno lililo kweli, neno ambalo ukiangalia katika kitabu cha Yohana Injili sura ya kwanza aya yake ya kwanza mpaka 4 utaona hili neno ni Yesu Kristo mwenyewe. Bila wasiwasi wowote, Yesu ni mwalimu mkuu tunayepaswa pia kumwabudu, na tutaona ni kwa njia gani, kwa sababu hata Biblia inafunza hivyo. Yeye Yesu Kristo ni mwalimu mkuu na tunapaswa kumwabudu na kumsikiliza na kutenda yalivyo mapenzi yake, ama kama vile anavyofunza. Je, ni mambo mangapi tuliweza kujifunza wiki hii? Tuliweza kujifunza juu ya utukufu wa Baba, na tena tukajifunza juu ya kielelezo kilicho kizuri, na tukaona juu ya mpatanishi na kustahimili, yani huyu mwenye kupatanisha vile pia anastahili kuabudiwa. Hebu tuingie katika somo letu tuelewe haya mambo yote. Na tukiingia, tuweza kuingia, tunaona hapa kuna fungu ambalo tunaweza kulifuata likitoka katika kitabu cha Yohana Injili sura yake ni ya 14 aya yake ni ya 9. Nayo inasema hivi: Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Kitabu cha Waibrania, na nitasoma Waibrania ni moja, yani Waibrania sura ya kwanza, tusome 1 mpaka 3 ili tuweze kufikiria vile kinavyotuambia. Yao yasoma, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana, aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliyeketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Tunapoangalia hili jambo ni kwamba tunajifunza mambo kadhaa, na hii inaelezea kuwa Mungu hakuwa anakutana na watu, okay, hakuwa anakutana na watu uso kwa uso baada ya dhambi kuingia ulimwenguni. Kwa hiyo alikuwa akijifunua kupitia manabii. Hiyo ni aya ya kwanza. Na ufunuo huo haukuwa kamilifu. Ni Yesu pekee awezaye kumfunua Mungu kikamilifu. Aya ya pili. Na aya ya tatu tunaona kwa sababu ni Mungu. Yeye ni mwangaza wa utukufu wake. Kwa mustasari wa hicho kitabu cha Waibrania Sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka 3. Yeye ni mwangaza wa utukufu wake. Yeye ni sura halisi ya nafsi yake. Ameshikilia vitu vyote. Ameziondoa dhambi zetu. Na zaidi ya hayo, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yesu alikuja kuufikia ukweli juu ya Mungu na kutuonyesha utukufu wa Mungu katika uso wa Kristo. Neno ambalo tulisoma. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Mungu wetu asifiwe. Tunapoendelea zaidi kuangalia utukufu wa Baba, tunaona ya kwamba tunazidi kusoma lile fungu letu la kukariri kutoka kitabu, fungu ambalo linaongoza katika hili somo la utukufu wa Yesu katika kitabu cha Yohana. Yohana ni Injili 14 sura yake ya 9, ambacho kilituelezea juu ya kwamba Yesu akamwambia Filipo, yaani Yesu alivyomwambia Filipo, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usimjue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba, basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Yesu aliufunua utukufu na tabia ya Baba. Watu wamuone Mungu ndani yake. Naye amesema, kama vile nilivyowatendea nanyi tendeeni wengine hivyo. Kwa hivyo na sisi tunafaa tuonyeshe watu Yesu Kristo akitenda kutoka ndani yetu. Yesu akamuonyesha Mungu, nasi tunafaa tuwaonyeshe watu Yesu akitenda kutoka ndani yetu. Yesu ni sura ya Mungu. Tunaambiwa tuliona hayo na tunabadilishwa kwa mfano wa Yesu. Kitabu cha Warumi ni 8 aya yake ya 29, na inasema hivi: maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Nitarudia, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwa na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Basi tunaona ya kwamba ili tuweze kufunua utukufu na tabia ya Baba kwa ulimwengu, hapo tumepewa jukumu, si kufananishwa tu na Yesu Kristo, bali ni sisi pia tuweze kufunua utukufu na tabia ya Baba kwa ulimwengu. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Kitabu cha Yohana sura ya 8 aya 20 ya 12. Na sisi tumefanywa kuwa nuru. Kitabu ni cha Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 14, kuangazia ulimwengu kwa maarifa ya tabia yake. Kadri tunavyotumia muda na Yesu, ndivyo tunavyo akisi utukufu wake. Lakini kitabu kinachoelezea zaidi ni kitabu au waraka wa pili wa Wakorintho sura ya 3 aya ya 18 ambao inasema maneno haya: lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo Toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Mwana aliye Roho. Mungu wetu azidi kusifiwa. Kwa hivyo sisi zote ambayo tumemwamini tumeona ya kwamba kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana. Mungu wetu azidi kutusaidia. Kuna haya maneno ambayo yanasema hivi, hiki ni Huduma ya Uponyaji. Kitabu kinaitwa Huduma ya Uponyaji. Sura yake ni ya 35, ukurasa wa 422 kinasema hivi: akichukua ubinadamu juu yake, Kristo alikuja kuwa pamoja na ubinadamu. Kwa wakati huo akimfunua Baba yetu wa mbinguni kwa wanadamu walioasi. Yeye aliyekuwa pamoja na Mungu tangu mwanzo, yeye aliyekuwa mfano wa Mungu asiyeonekana, ndiye pekee aliyekuwa na uwezo wa kuifunua tabia ya Mungu kwa mwanadamu, mnyenyekevu, mwema, mwenye huruma, mwenye kuwajali wengine, akiwakilisha tabia ya Mungu na akimfanyia Mungu huduma pamoja na mwanadamu. Huyo ndiye Yesu Kristo aliyekuwa hapo mwanzo na Mungu. Aliposhiriki uwanadamu na kukaa na wanadamu, akaweza kuonyesha tabia yote ya kiungu, na zaidi ya hayo akaweza kuhudumia Mungu pamoja na wanadamu. Tunapoingia katika sehemu ingine ni kuona vile tunavyopata elimu kupitia kielelezo chake Yesu Kristo. Na fungu hapa ambalo linatuongoza linatoka katika kitabu cha Yohana Injili 13 aya yake ni ya 15. Inasema hivi: kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende hivyo. Tunaona hivi, ili kufuata kielelezo cha Yesu inatupasa kujua namna alivyoishi alipokuwa duniani. Paulo kwa ushujaa alielezea tabia ya Yesu na namna tunavyopaswa kumuiga yeye. Tunaposoma katika kitabu cha Wafilipi, Wafilipi ni 2, Wafilipi sura ya 2, tuanzie aya ya 3 mpaka 11. Je, Yesu Kristo alipokuwa duniani na anataka tuwe kielelezo, awe kielelezo kwetu, aliishi namna gani? Hebu tusikie maneno haya. Wafilipi ni sura ya 2, tuanzie aya ya 3 mpaka 11. Inasema hivi: musitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Kwa njia gani? Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambao ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, naam, Mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimuadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe kwa vitu vya duniani. Nitarudia aya ya 10. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe la vitu vya duniani na vya mbinguni na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Amen. Kwa hivyo tunaona ya kwamba tunapoambiwa juu ya tabia ya Yesu Kristo, tunaonyeshwa mambo ambao aliweza kuhakikisha wanadamu wameona, ili kuweza kuiga mfano wake, ili waweze kuwatendea wengine, ili waweze kuishi maisha ya haki yaliyo matakatifu katika ulimwengu huu ambao umejawa na dhambi. Tunaona ya kwamba Yesu Kristo alikuwa mnyenyekevu, na hii maneno ya unyenyekevu unaweza angalia katika kitabu cha Mathayo 11 sura yake ukianzia 28 ndio nzuri uende mpaka 29, ambao inaonyesha juu ya unyenyekevu wake na vile anaita watu waje kwake, watu ambao wamebeba mizigo mizito, na anawaambia kujeni kwangu muone, na mtaona vile ambavyo mimi nilivyo mnyenyekevu, na nitawasaidia na hiyo mizigo yenu, nanyi mtaweza kuchukua kilicho changu. Naye pia alikuwa mtiifu sana, alikuwa mtiifu. Na unaona hili jambo katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura yake ya 22 na aya yake ni 44, na unaweza soma hata zaidi katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 7 aya yake ya 21. Naye Yesu Kristo alikuwa na utayari wa kutenda. Unapoona kitabu kama kitabu cha Mariko 10, Mariko sura ya 10 aya yake ni ya 55, Yohana, waraka wa Yohana wa 3, halafu uanzie sura ya kwanza mpaka 5, utaona vile alivyokuwa na utayari wa kutenda. Kwa mfano, katika kitabu cha Mariko hiyo tunaona ya kwamba wakati wanafunzi wake walipoangaliana ni nani atakayeosha wengine miguu ile siku kuu ya chakula kile cha mwisho, ni kwamba yeye aliweza katika utayari wake, unyenyekevu wake, utii wake, aliweza kuinuka, akajifunga na akaweza kuwaosha wanafunzi wake miguu. Kazi kubwa ya Mungu ya elimu na wokovu imekamilishwa, sio kwa kujiinua wenyewe, lakini kwa kujinyenyekesha mbele za Mungu, kumtii na kuwa watumishi wa wengine. Hivyo ndivyo tutakavyoweza kukamilisha, na tunaambiwa imekamilishwa tayari kama tutaweza kujinyenyekesha mbele za Mungu, kumtii na kuwa watumishi wa wengine. Tunaendelea kuona ya kwamba Yesu Kristo alikuwa mpatanishi. Ametuonyesha kielelezo. Sasa anataka tuelewe juu ya kuwa mpatanishi. Alikuwa mpatanishi kwa njia gani? Hebu tuone vile Yesu Kristo aliweza kuwa mpatanishi.
Yesu Kristo kama mpatanishi. Nalo fungu ambalo linatuongoza linatoka kutoka kitabu cha waraka wa pili wa Wakorintho sura yake ya 5 aya ya 19 inasema hivi: yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Na tuliangalia hili jambo tulipokuwa tunaanza, tukasema hili neno la upatanisho ni yeye aliyekuwa neno, nalo neno likawa mwili, naye akakaa kwetu, Yesu Kristo. Na kama tunaye Yesu Kristo, tukaona ya kwamba lazima tutende yale ambayo alivyotenda. Dhambi ilifanya ufa kati ya Mungu na wanadamu, ufa au bonde. Hatuwezi kuuziba ufa huu sisi wenyewe. Nini zaidi, dhambi iliyo ndani yetu imetuzuia hata kuuziba ufa huo. Kwa hivyo ni kwa njia gani huu ufa ungezibwa? Na ndio tunaona ya kwamba yaani Mungu akiwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu. Sasa hapa ndipo anakuja kuziba huu ufa uliofanyika baada ya mwanadamu kuanguka katika dhambi. Aliunganisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Mungu alichukua hatua ya kwanza. Alimtoa mwanaye kutupatanisha na yeye. Anatupatia pia shauku ya kutubu mioyoni mwetu, kitabu cha Warumi sura ya 2 aya ya 4. Yesu ni muumbaji na mruzuku wa maisha na alitukomboa katika msalaba. Hatusamehi dhambi zetu na anatusamehe dhambi zetu na kutupatanisha na Mungu, au hutusamehe dhambi zetu na kutupatanisha na Mungu. Pia anatufanya kuwa sehemu ya kazi yake ya ukombozi katika maeneo yetu ya kijamii. Tunapoangalia kitabu cha Wakolosai, Wakolosai ni sura ya kwanza kuanzia aya ya 15 mpaka 20, tutaweza kuelewa hili jambo zaidi. Anasema hivi: naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au vya ushurutani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwapo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Amina. Huyu ndiye mpatanishi ambaye tunaongea juu yake. Huyu ndiye mpatanishi aliyekuwa ameshikamana na Mungu. Yaani tunaona Mungu alikuwa ndani ya Kristo, naye tunaambiwa ameupatanisha ulimwengu, na tunaambiwa ya kwamba vitu vyote vionekanavyo visivyoonekana, kama ni falme, kama ni usultani, kama ni enzi, hivi vyote vilifanyika kwa ajili yake na vinaweza kusimama kwa ajili yake. Kwa hivyo yeye ndiye mpatanishi ambaye aliweza Kuziba ule ufa kati ya Mungu na wanadamu. Kwa hivyo, je, tutamuamini, tutamkubali ili aweze kuziba hili ili tuwe nao uzima wa milele? Jambo la mwisho ni kwamba yeye ambaye ametupatanisha, yeye ambaye ametufunza mfano mwema, anastahili kuabudiwa. Tuingie katika kitabu cha Ufunuo ni sura ya 5, aya yake ni ya 12. Na wao wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa hupokea uwezo na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Mwana kondoo wa Mungu aziondoaye dhambi za ulimwengu. Sasa hapa wanasema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Jamii ya wanadamu imeachwa kumwabudu Yesu tangu alipokuwa mwanadamu. Kundi la malaika katika umbo la nyota inayong'aa walikuja kutangaza ujio wa Mwokozi Masihi na mfalme wa wafalme. Tangazo hili lilisikiwa katika milima ya Bethlehemu, nayo nyota ilionekana tangu Mesopotamia. Wachungaji wale walikimbia hadi kwenye hori la ng'ombe. Mara tu waliposikia habari hiyo, walifahamu kuwa mtoto aliyezaliwa alikuwa Mwokozi. Hivyo walimwabudu na kushiriki hizo habari. Unaweza angalia katika kitabu cha Luka sura ya 2, uanzie aya ya 8 mpaka 20. Wenye hekima kutoka mashariki walielewa kuwa nyota ile ya malaika ilikuwa ni utimilizwaji wa manabii zilizokuwa zimetolewa za ujio wa Mwokozi. Walikuwa tayari kukutana naye na hatimaye walisafiri hadi horini mwa ng'ombe ili kumwabudu na kumpatia zawadi. Unasoma hili jambo pia katika kitabu cha Mathayo Injili sura ya 2 aya yake ni ya 1 mpaka 12. Kama wao tumeitwa pia kumwabudu Kristo Yesu. Tunaona hiyo katika kitabu cha Ufunuo 5 aya yake ni 13. Basi huyu aliyeabudiwa tangu utotoni mwake, nasi tunaitwa pia tuweze kumwabudu. Kitabu ambacho kinaitwa ni Messages to Young People kinasema katika sura yake ya au ukurasa wake ni 253 na sura yake ni ya 81, kinasema hivi: kazi ya mwana mpendwa wa Mungu katika kuhusianisha vilivyoumbwa na visivyoumbwa, vyenye mwisho na visivyo na mwisho, katika nafsi yake pekee ya uungu ni somo ambalo linapaswa kubadili mawazo yetu kwa muda wote. Kazi hii ya Kristo ilikuwa ni kuthibitisha viumbe vya sayari zingine katika hatia na uaminifu wao, lakini pia kuiokoa dunia hii iliyopotea na kuharibika. Alifungua njia kwa wasiotii kurudi katika utii wao kwa Mungu. Wakati huo kwa tendo hilo moja aliwazungushia Ulinzi wote waliokuwa safi, ili kwamba wasije wakachafuliwa. Mungu wetu aweze kulibariki neno lake na aweze kutusaidia kulingana na yale yote tumeweza kujifunza, tuweze kushukuru. Sifa na shukrani zikurudie Mungu wetu. Asanti kwa hilo somo lako. Asanti kwa mfano na elimu ambao tunajifunza kupitia kwake Kristo Yesu, ili tuweze kukuelewa zaidi na kuishi maisha iliyo ya haki, haki ambayo pia iko ndani yake Yesu Kristo. Toomba tuangazie, toomba Roho wa Mtakatifu awe pamoja nasi sasa na hata milele zote. Na ni katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen.